Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Kama hujaweza kusubscribe chaneli yangu hapo, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, na moja kwa moja utakuwa umetiririza na mimi hapo chini utaona namba yako, unaandika alama ya WhatsApp 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp au inapatikana Imo. Unaweza ukanipata katika Imo nyingine au katika namba nyingine ya nchini Kenya kule, unaweza ukaandika alama ya kujumlisha 25474534699 ni Safaricom, ambayo ni plus 254745346999 is Safaricom namba hiyo, na moja kwa moja unaweza ukatupata maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National hapo pia, na pia kule Kenya unaweza ukapata na Cross Stage, na pia ukihitaji kule unaweza ukapata huduma maeneo ya Sirari pale, na ukitaka pia unaweza ukatumiwa iwe tunatuma paseli zetu katika kampuni zifuatazo: Modern Coast, Ena Coach, popote ulipo unapata popote ulipo huko, na maeneo ya Kenya tunatumia katika vitu kama hivyo tuwataja hapo. Na moja kwa moja leo ninaenda kuzungumzia hii inaitwa Lugola. Naenda kuzungumzia dawa moja inaitwa Lugola. Lugola hii inatumikaje? Inatumika katika kuandika. Unaweza ukapewa karatasi nyeupe kama hii, unakuta mtu kaandika sabuni anataka kuibia hela yako. Akishatiririka vizuri na sabuni au mshumaa mweupe, anaandika vitu, alafu anakwambia bwana njoo, bwana Aisha, naam njoo. Ewe bwana una matatizo, anachukua dawa hii anapaka juu yake, akiandika hivi, unaona maandishi yamejiandika, ujue amepigwa usanii sana sana. Hii ni noma, inafanya kazi kama hiyo pia. Na pia hii unaiona Lugola hii unaweza ukaitumia katika zindiko. Unatafuta kuku mwekundu au kuku mweusi, vitu vinatumika katika mazindiko kama mjui, kuku mwekundu, kuku mweusi, kwa ajili ya kuzindikia au kufanyia kazi katika sehemu wabaya wasiweze kufika. Sasa unachukua hii unatwanga, unatafuta mawe ya mtoni, unachukua unachanganya, unatwanga vizuri, unatafuta mchanga, mavi ya chuma, unatafuta, unachanganya vitu pamoja, unatia na yenyewe, unakoroga, unanuia, ukishamaliza unaweka katika limji lako. Sasa unaanza kuzindika, unasemea, unanuia, unasemea, unasemea. Natakiwa unafanya kazi usiku ukiwa umevaa black. Ina maana black inamaanisha umepiga kaniki nyeusi, basi unafanya mambo yako inavyotakiwa vizuri. Basi mtu akajaribisha asikilizie mziki, utakuwa ni hatari, sio mchezo. Basi ndio hii inafanya kazi.